Na tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na mchezaji E,MANYAMA ambaye kutoka kule Kongo, na kubwa zaidi ni kuzungumza kuhusiana na harakati za kimchezo kwa vipi. Pengine unaweza tukwambia ametoka kule kuja hapo kwa ajili ya kujoin pamoja na academic ambayo iko hapa.
Bon, en fait, Jogo alobi boye, bamoni joueur auti professionnel, auti Congo, aye kobeta awa. Donc oye en fait obeta awa avec conviction ya kozwa équipe pe bon, ya ko se défendre pe ya koyeba pe ko se positionner quoi, hein? Omoni ndenge nini ndenge okomi pe na pays, omoni ndenge nini, est-ce que oza sûr na travail na yo okoaméliorer, oza capable komaintenir na équipe?
Merci beaucoup pour la question. En arrivant ici, d'abord, c'est d'abord le travail que j'ai abouti, je dirais, que j'ai pu donner. Et là, je ne suis pas venir plaisanter, mais c'est pour jouer. C'est pour jouer et exactement ce que je vais dire, jouer, tout court.
Masiala ao nini, yana anakuwa kuonyesha kazi na ndani ya uwanjani ndo mtaona kazi, na kweli kweli ana serious ya hiki anakuwa kutafuta hapa, kweli ana serious na viongozi watawaamini kati ya uwanjani.
Pengine yeye ni mzoefu katika ligi mbalimbali kubwa ambayo ameweza kucheza kule. Ni ligi gani ambacho ameweza kucheza kubwa ilikuwa ilikotokea?
Alobi boye, possibilité nini ezangaki yo ya kobeta ligue ya mikolo, première division, soit Linafoot ya Congo, place outi lokola na Kinshasa, po toza ba club ebele lokola ba AS Vita Club, ba TP Mazembe, FC Lupopo, ba Don Bosco, ba DCMP, ba club eza ebele. Pourquoi pas ozwaki possibilité wana te, soit force wana te ya kobeta kuna, mais ozwi idée, makanisi ya kobima pays étranger, ya koya neti awa na Dar es Salaam, place okuti biso bandeko no ba joueur tozali, oya mpe koluka vie awa, oya kobunda vie awa.
Ouais, exactement, je voulais dire que je voulais éclaircir un peu dans ce point et que au Congo, tout d'abord, on a beaucoup de difficultés sur ce qui concerne le management. Vous voyez, on a un peu de difficultés sur ces points-là. Souvent, on se croise avec des arnaqueurs et voilà. Vous pouvez imaginer, je me suis retrouvé dans de plus grands clubs du Congo, mais je n'ai pas pu signer. Donc, cela veut dire que le manager que j'avais plutôt n'était pas assez fort et ni puissant, je dirais. Et voilà. Aujourd'hui, grâce à manager Doulé, voilà, je me retrouve quand même.
Mchezaji wetu anatoka kuongea hivyo, maana yake mpira yetu hata mimi, maana yake mimi niko nusu Kongo nusu Mtanzania, hata mimi nimecheza Kongo. Mpira yetu ya Kongo ina shida mingi kwenye management, hata kwenye actuality mpira yetu ya Kongo tuna tatizo mingi. Viongozi wetu wa Kongo yani hawakamate mambo mpira kwenye migano yote miwili, tuna shida mingi. Ndio maana alivyowaza hivi, anataka kwenda kutafuta maisha yake ya mpira nje ya nchi. Alivyoona nchi kama Dar es Salaam ndo ina actuality, Dar es Salaam inatoa wachezaji kubwa sana kama wakina kaka wetu Mayele, tumeona akina Inonga anaenda Ufaransa championship kule, tumeona akina Juma Shabani, wakina Bangala. Ndio maana sisi wote tumekuwa na siku pambana kutafuta maisha boli hapa Tanzania, ndo tunakutana na meneja Dula. Meneja Dule ndo meneja mnene na akademi yake Rusa ndo akademi tulifikia, tulifanya kule na mazoezi kule, ndo tunaendelea na kubambana. Ndo maana hii usajili mpya hii, Mungu atafanya majaribu yake, tutapata timu tu.
Pengine ni mchezaji gani hapa Tanzania ambao unatamani sana au timu gani hapa Tanzania ambayo unatamani pia kuicheza au hii Manyema natamani kwenda kucheza ile timu kubwa hapa Tanzania?
Alobi boye, oyo eza na mpona yo faut répondre, nga mpe na opesa réponse na nga. Na mimi nitaleta jibu langu, hii ni yake kwanza naleta. Alobi boye, équipe nini awa na Tanzanie oyo yo équipe ya monene oyo selon yo opréféra obeta na Tanzanie, po awa toza na ba club ebele awa neti ba Congolais toza ebele na Tanzanie, neti ba Yanga, ba Simba, ba Coastal Union, ba Singida Big Dad. Tozomona toza ba ebele babeta ba club ya minene awa.
Yo sikoyo olingaka club nini oyo préféraka kenga fana beta kuna club ya munene awa na Tanzania?
C'est une question, voilà. Ben, pour moi, je dirais, c'est une question un peu si forte que moi. Parce que s'il s'agissait de jouer dans des clubs tanzaniens, je pouvais jouer partout. Tout comme Yanga, Azam, tout autre club. Ben, pour moi, je préfère mieux débuter au moins avec Azam. Parce que c'est l'équipe dont j'ai vraiment apprécié de loin et voilà. Et voir leur tactique de jeu, ça me va très bien. Ça me va très très bien aussi, voilà.
Okay. Yani kiungo wetu mchezaji bora, mchezaji bora wetu kama Fabrice Ngoma, kiungo wa mpira, yani anatoka kuzungumza hivyo. Yeye kama anataka kucheza anaweza kucheza kwa matimu yote ile itamtaka humu Mtanzania. Sasa yeye ana timu yake moja ile yani anapendaka na vitu ile timu inafanyaka anapendaka, maana yake ile timu ina mambo professional kama Azam, ana academy, ana mawanja yake, ana wachezaji wake dogo, anapeleka kwenye timu kubwa, wengine anatuma Ulaya. Ndo vision yake anawaza. Kama mimi, hata mimi hapo, mimi na mimi nipo mchezaji kama ndugu yangu hapo, beki, full beki wa kulia, mimi naitwa Joeli full beki wa kulia, na mimi nacheza mpira, nipo kwenye academy ya manager wangu Dule Rusa. Hata